Tulikuwa tukiangalia tunahitaji kujifundisha Mungu mmoja wa kweli, Mungu mmoja wa kweli, si ndio? Mungu mmoja wa kweli, kwa maana miungu si mingi ya kweli. Na tunaanzia na amri ya kwanza. Amri ya kwanza nasema mstari wa kwanza na mstari wa pili imesema nini, rafiki?
Mungu akanena maneno hayo yote akasema,
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
mimi ni Bwana Mungu wako
mimi ni Mungu, mimi ni Bwana Mungu wako
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa.
Usiwe na miungu mengine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila nani? Ila mimi. Tunaona hapo Mungu anatusauri kupitia neno lake. Anatuambia katika amri ya kwanza aliyoiandika katika kidole chake mlimani Sinai. Amri ya kwanza Mungu alisema usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ndiyo amri ya kwanza Mungu aliyoandika katika zile mbao mbili za mawe. Na haya maandiko ni Mungu mwenyewe, si hata akupea mwanadamu kazi ya kuandika hizo amri. Aliandika yeye mwenyewe kwa kidole chake. Kitabu ni kile cha Kutoka 32:15 na 16.
32.
32 mstari wa 15 na 16.
Inasema
Kutoka 32 hii umeachia kwa mstari gani?
Ya kwanza
Umesoma mstari wa kwanza na mstari wa pili, si ndio?
mpaka wa tatu.
Hadi mstari wa tatu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hii amri ya kwanza tumeona natoka Mungu anazungumzia katika mstari huo wa kwanza hadi wa tatu, hiyo ni amri ya kwanza. Na sasa tukaenda yani kwa maelezo zaidi tunafafanuliwa hizi amri, hii amri moja zikiwa na zile amri zingine zote ziliweza kuandikwa na Mungu mwenyewe. Si, Mungu hakupea mwanadamu kazi ya kuandika, ni yeye mwenyewe aliandika katika mbao mbili za mawe. Kitabu cha Kutoka 32:15 na 16. Soma.
Inasema
Wewe.
basi Musa akageuka akashuka.
Keti, keti, keti chini.
Soma kwa sauti hiyo Ismaili, hata
Basi Musa akageuka akashuka.
Soma.
Basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa.
Aha. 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 Aha.
Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu,
Soma kwa sauti kubwa. Soma kwa sauti kubwa.
na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu.
Ama James, soma, soma kwa sauti kubwa. Soma kwa sauti. Soma kwa sauti. Wewe unasoma tu kwa lakini ni sawa tu.
Unisikii pasta?
Soma tu. Tulia.
Mpeni maiki basi, mpeni maiki.
Tulia tu. 32:15 na 16, msomaji.
Basi Musa akageuka akashuka katika mlima,
Basi Musa akafanya nini?
akageuka
Akageuka akashuka kutoka mlimani. Endelea.
na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake,
Na zile mbao mbili mikononi, zile mbao mbili za mawe mikononi mwake. Endelea.
mbao zilizoandikwa pande zote mbili, pande huu na pande huu
Ehe. Upande huu na upande huu.
ziliandikwa.
Ehe.
Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nao maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu.
Na maandiko yale yalikuwa maandiko ya nani?
Mungu.
Yale maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu. Maandiko yaliyokuwa yameandikwa yalikuwa maandiko ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Na maandiko hayo ya Mungu, Mungu mwenyewe ndiye alisema yafanye nini, ama ni yeye mwenyewe aliandika? 31:18. Soma.
Hapo Bwana alikuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai,
Hapo Bwana alipokwisha kuzungumza na Musa,
akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe
akampa hizo nini? Hizo mbao mbili za nini?
Za ushuhuda ambao mbili za mawe.
zilizoandikwa kwa chanda ya Mungu.
Zilizoandikwa kwa chanda cha nani?
Mungu.
Chanda cha Mungu. Hizo amri zilikuwa zimeandikwa kwa chanda cha Mungu. Ndipo nauliza chanda ni nini? Yes. Chanda ni kidole. Zilikuwa zimeandikwa na kidole cha nani? Cha Mungu. Na hizo amri sasa ndio unaona katika amri ya kwanza tunaenda kuangalia, tunaona inasema kusiwe na miungu mingine ila nani? Ila Mungu pekee. Sasa je, miungu ni mitatu? Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kama hamsikii. Je, miungu ni mitatu ama ni mmoja?
Nasikia. Miungu ni mitatu, ni mingi.
Mungu ni wengi ama ni mmoja?
Mmoja.
Mungu ni mmoja. Na huyo Mungu mmoja ni nani?
Somebody.
Ni roho.
Tuweze kuangalia ndani ya maandiko, si ndio? Kwanza tuende kwa Yesu. Yesu atuambie miungu kama ni mitatu ama ni mingi ama ni Mungu mmoja, si ndio? Kitabu cha Marko 12:28 na 29. Matthew chapter 12 verse 28 na 29.
Na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana na yeye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema.
Na mmoja wa waandishi akasikia wakisemezana naye, akasema nini?
Akatambua ya kuwa wamewajibu vyema.
Akatambua amewajibu vyema,
Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
akamuuliza ni amri katika amri zote ni amri gani iliyo ya kwanza? Endelea.
Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii:
Yesu akajibu akawaambia ya kwanza ndio hii. Nini?
sikia Israeli,
Sikia Israeli, amri ya Yesu, sikia vile inasema.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Sikieni enyi Israeli.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Bwana Mungu wetu ni nani?
Bwana mmoja.
Hiyo ni maneno ya Yesu. Yesu alisema, hey Israeli, Bwana Mungu wetu ni mmoja, si ndio?
Kwa hivyo Mungu ana wivu.
Huyu Mungu Hiyo ni amri ya pili, anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga ukaisujudia, kwa maana wale ambao hawataki Mungu laana zitawafuata na wazazi wao, kwa maana mimi ni Mungu mwenye wivu. Hapo Mungu anasema ni Mungu mwenye wivu, hawezi akataka lile jiwe lisujudiwe. Sasa utasujudia jiwe na ni yeye ameumba hiyo jiwe. Hapa Yesu ametuambia Mungu ni wangapi? Hapa Yesu ametuambia Mungu ni mmoja, si ndio?
Mmoja.
Sasa kama hii andiko Yesu ametuambia Mungu Bwana Mungu wetu ni mmoja. Je, na Nabii Musa naye anasema nini? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 aya ya 4, aya ya 5 na aya ya 6. Kama 6, 4 na 5 msomaji. Kumbukumbu ama Deuteronomy. Deuteronomy chapter 6.
Yasema.
Deuteronomy
Yasema.
Deuteronomy hiyo ni Kumbukumbu. Deuteronomy chapter 6 verse 4 na 5. Ama nisomewe na mmoja tu, James, tuweze kuendelea.
Sikiza e Israeli.
Hapa Yesu ametuambia Mungu ni mmoja, ametuambia Bwana Mungu wetu ni mmoja.
Ni mmoja.
Tusikia kwa nabii huyu anaitwa Musa, naye anasema nini? Ehe.
Sikiza e Israeli.
Sikiza he Israeli,
Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Bwana Mungu wetu ni Bwana nani?
Mmoja.
Mmoja. Endelea.
Nawe mpende Bwana Mungu wako
Nawe mpende Bwana Mungu wako
kwa moyo wako wote
na kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, si ndio?
na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Hapa tumesikia hata nabii mwenyewe ambaye ni Musa anatudhihirishia kwamba Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Yaani Bwana Mungu wetu ni mmoja. Sasa hapo tumesikia Yesu ametuambia Mungu ni mmoja. Hapa tumeona kwa nabii anathibitisha Mungu ni mmoja. Sasa swali tujiulize, huyo Mungu ambaye ni mmoja ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Si tumeona ni mmoja. Sasa si tujue jina lake ni nani?
Kwani Mungu ana jina?
Je, Waefeso 4:6.
Mungu ana jina.
Mungu hana jina.
Sasa nasema mpigwe nao.
Waefeso
Wakanichanganya.
Mungu si mwanaume wala.
4 mstari wa 6.
Ngoja nisikie.
Efeso 4:6.
Waefeso 4 mstari wa 6 inasema nini?
Mungu mmoja,
Mungu nani? Rudia tena.
Mungu mmoja.
Mungu mmoja,
Mungu mmoja
naye ni Baba wa wote.
naye ni Baba wa wote.
Unaona ana jina.
Kaza tu, kaza tu. Ni hata uende ujikute maji na maji. Hiyo usijiki iende mbali, si ndio? Hapa tumeona katika Waefeso 4 mstari wa 6. Wewe uko nyuma hapo umesikia? Umesikia imesema nini? Waefeso 4:6 ikasema nini? Waefeso 4:6 imesema Mungu mmoja naye ni nani?
Mungu ni mmoja, naye ni baba wa wote.
Malizia andiko.
Baba wa wote.
Naye ni Baba wa wote.
Naye ni Baba wa wote. Mungu mmoja naye ni nani?
Baba wa wote. Sasa ukisikia Mungu ni mmoja, ni nani? Ni Baba, si ndio? Hilo ni fungu ambalo tumeweza kusikia.
Wa wote.
Fungu lingine tumeona huyo Mungu, tumesikia Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Sasa tukauliza huyu Mungu mmoja ni nani? Tukasikia ni Baba, si ndio?
Ni Baba.
Mungu ambaye ni mmoja tumesikia ni nani? Ni Baba. Fungu lingine, Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6. First Corinthians, Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6 inasema nini?
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu.
Ismael, ningeomba tu ama soma tu.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba.
Hapa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6 inasema Mungu kwetu ni mmoja. Unasikia? Mungu kwetu ni mmoja. Mungu kwetu ni mmoja.
Ni mmoja.
Kwa maana kuna wale wanasema Mungu kwetu ni mmoja tu, Baba, Mwana. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho. Kama hujasikia
Kuna Baba akapata Mwana na Roho. Wewe umepata ni mmoja.
lakini maandiko inatuambia Mungu ni mmoja naye ni Baba. Na mstari wa 6 wa Korintho wa kwanza 8:6 ningeomba iweze kurudiwa hiyo haya.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu,
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu,
aliye Baba,
aliye Baba. Jina lake anaitwa nani? Father. Huyu Mungu ambaye ni mmoja anaitwa Baba. Endelea.
ambaye vitu vyote vimetoka kwake,
Na vitu vyote vimetoka kwake. Endelea.
nasi tunaishi kwake.
Na sisi tunaishi kwake. Endelea.
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo,
Naye ana Bwana mmoja ambaye ni nani?
Yesu Kristo,
Yesu Kristo. Huyu Mungu mmoja ambaye ni Baba, tumeona ako na Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Endelea.
ambaye kwake vitu vyote vimekuwako,
Ambaye vitu vyote vimekuwako kwake. Endelea.
na sisi kwa yeye huyo.
Na sisi kwa yeye huyo. Ehe.
Bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote,
Mstari wa 7 inasema na ujuzi huu hauko kwa watu wote. Ujuzi huu wa kutambua Mungu ni mmoja Baba, na kutambua ako na Bwana mmoja ambaye ni Yesu. Ujuzi huu hauko kwa watu wote. Ujuzi huu
hauko kwa watu wote, ila
hauko kwa watu wote. Hata ukiachia hapo tu. Hapo tunasikia ujuzi huu hauko kwa watu wote. Ujuzi huu wa kutambua Mungu ni mmoja. Ujuzi huu wa kutambua Mungu ni mmoja ambaye ni Baba na ako na Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Ujuzi huu hauko kwa watu wote, lakini mkijua ujuzi huu mtaweza kuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana 17 aya ya 2. Kitabu cha Yohana 17 aya ya 2. Na uzima wa milele ndio huu.
nasema
Hapo kwanza kutoka hapo tumefika, tumeweza kuelewana Mungu ni wangapi? Mungu ni mmoja. Na huyo Mungu mmoja tumeona jina lake anaitwa nani? Anaitwa Baba, si ndio? Kama tuendanishi kwa pamoja. Tumeweza kuangalia ndani ya maandiko tukaona Mungu ni nani?
Tulie makalio.
Ni mmoja.
Maana
Na wakati tumeona Mungu ni mmoja, Mungu huyu mmoja tukauliza anaitwa nani? Tukaona anaitwa Baba, si ndio? Jina lake anaitwa Baba. Na huyu Baba ako na mwana, si ndio? Huyu Baba ako na bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Yohana 17:3, msomaji.
Na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu, na hiyo ndio tunatafuta. Yaani hiyo ndio tunatafuta. Na ukiona mtu yeyote kila anatafuta ni uzima wa milele. Uzima wa milele uko hapa, sikia, soma andiko.
wakujue wewe.
Na uzima wa milele ndio huu, rudia andiko.
Na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe
wakujue wewe
Mungu wa pekee wa kweli
Mungu wa pekee wa kweli
na Yesu Kristo.
na Yesu Kristo uliyefanya nini? Uliyemtuma. Kwa mujibu wa haya hii tukijua Mungu wa pekee. Yes? Kama unataka
Ndiyo hiyo.
hapa tumeweza kuangalia tukaona hapa ndipo uzima wa milele huko. Mungu ni mmoja ambaye ni Baba na ako na mwana ambaye alituma ambaye ni Yesu Kristo. Na kwa sababu tumejua hili, tutaweza kuwa na uzima wa milele tukijua siri hii. Na siri hii ndio watu wengi hawafahamu. Siri hii ya kujua Mungu mmoja aliye Baba. Na hapa sote tumekuwa kwa huyo. Malaki 2 mstari wa 10, msomaji.
Malaki.
Malaki 2 mstari wa 10. Kile tunaangalia ni Mungu mmoja, Mungu mmoja wa kweli. Malaki 2:10.
Umefika.
Ningeomba James nisomee, soma tu.
Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Ismail, wewe jukumu ambalo nitakupea wewe kuu ukitafuta polepole vile Biblia inasomwa, si ndio? Ukienda polepole ukitafuta mahali maandiko iko hivyo, lakini tuweze kuendanisha na hivyo. Nimeona itakuwa ikichukua time. Ndio.
Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Sasa Malaki 2 mstari wa 10 inasema je, rudia hiyo haya tena msomaji.
Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Mungu aliyetuumba sisi si Mungu mmoja tu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu Mungu mmoja ambaye ameweza kutuumba, tunaona ako na mwana wa kipekee ambaye ni Yesu Kristo. Kitabu cha Yohana 3:16, msomaji. Sote tumeumbwa. Soma msomaji.
3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu. Sikia. Na huyo Mungu tumesikia ni nani? Tumeona ni Baba, si ndio? Si ni Wakorintho na Waefeso imetuambia huyo Mungu ni mmoja, ni Baba. Sasa sikia katika Yohana 3 mstari wa 16, Yohana 3:16 tunasikia na jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akafanya nini? Endelea.
hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee,
Ili kila mtu asifanye nini? Asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
bali mtu aweze kuwa na uzima wa milele. Mungu akaweza kukubali mwanawe afe ili kila mmoja atakayemwamini asifanye nini? Asipotee. Mungu tumesikia ni mmoja, ni Baba. Ako na mwana wa pekee, na huyu mwana si Yesu kuitwa mwana wa Mungu hayakuja kuitwa wakati amezaliwa na Mariamu.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa mwana wa Mungu hata kabla ya dunia kuumbwa. Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Tangia lini? Methali 8:22.
22.
Methali 8:22 hadi 24.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake.
Sikia vile Yesu anasema. Yesu anasema Mungu alikuwa,
Alikuwa nami. Alikuwa nami.
soma,
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
Mungu alikuwa nami katika njia zake,
kabla ya matendo yake ya kale.
kabla ya matendo yake ya kale,
Nalitukuka tokeo milele tangu awali, kabla haijawako dunia.
Kabla haijawako dunia, yani hata milima hii kuwa, hata dunia kuumbwa, hata kabla dunia kuwa. Endelea.
Wakati visipokuweko vilindi nalizaliwa.
Hata visipokuwako vilindi, Yesu anasema nini?
Nalizaliwa.
Nalizaliwa. Kwa Kiingereza inasema proceed forth, yani nilikuwa nimezaliwa kutoka ndani ya, yani hata kabla dunia iwepo, Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Si kuja hata wakati unaona Yesu wakati alikuja hata ukiona Yesu wakati anaitwa mwanadamu ni wakati alizaliwa na Adamu, alizaliwa na huyu Mariamu. Wakati alipozaliwa ile asili ya wanadamu ndio unasikia anaitwa mwana wa Adamu, lakini hapo mwanzo alikuwa. Ndio kwa maana unaona hapo ni hekima inasema. Unajua mtu anaweza sema huyo si Yesu anasema, ni hekima. Soma haya ya kwanza usikie. Na wale anatumia andiko, nimekutana na mtu akasema hapana, hiyo ni hekima, ni hekima inasema, si Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukafuata hekima tukakuja kuona ni Yesu mwenyewe. Soma kitabu cha Mithali 8:1.
Je, hekima hali?
Je, hekima ndi?
Ufahamu hautoi sauti yake juu ya mahali palipoinuka karibu na njia.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hiki kitabu cha Methali 8 mstari wa kwanza inasema ni hekima analia, na ni hekima anasema alizaliwa tangu kabla ya dunia kuwako. Kwa maana kuna yule mimi nimewahi mtu ili andiko mahali fulani tukiwa tunasoma, lakini vile alisema akasema huyu si Yesu, hii ni hekima. Ni hekima inasema. Lakini hekima hii ni Yesu. Kitabu cha Luka 11:49. Andiko ifafanua hapo. 11 verse 49, kitabu cha Luka. Kwa maana mtu anaweza sema huyu anazaliwa hapa kabla ya dunia kuumbwa, anaweza sema si Yesu anazaliwa, kile kinazaliwa ni hekima inasema ilizaliwa. Sasa tuone hiyo hekima kama ilikuwa nani, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Najua mimi sitaki uende kusema huyo unasema ni Yesu alizaliwa kabla dunia kuwako. Watu wanachukua porojo tu. Yaani vituko. Ndio kwa maana nataka tuone hiyo hekima imezaliwa kabla dunia kuwako, tuone ni nani. 11:49 kitabu cha Luka inasema nini?
Na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema,
Hekima ya nani? Rudia tena haya msomaji.
na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema,
Na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema, tazama.
tazama, nitatuma kwao manabii na mitume,
Sikia, hekima ya Mungu inasema Tazama nitawatuma kwao manabii na mitume,
Nao watawaua baadhi yao na kuwafukuza.
nao watawaua baadhi yao na kuwafukuza. Hiyo inatuma manabii na mitume ni nani? Inaitwa hekima. Sasa hii hekima ni nani? Fungu lingine liweze kufafanua zaidi. Matthew chapter 23 verse 35, verse 34. Enda hapo tuone kama ni hapo. Kitabu cha Matthew, Mathayo. Hapa hekima amezaliwa. Hekima hii ilizaliwa kabla hata dunia kuwako. Hii hekima tumesikia ni hekima ya Mungu. Hii hekima ya Mungu imetuma manabii, imetuma mitume. Sasa hii hekima ambayo inatuma manabii na inatuma hata mitume, na wakati watakapotumwa watauawa. Sasa hii hekima ni nani? Ili tuweze kujua hii hekima ilizaliwa kabla dunia kuwako, tuelewe ni nani. Matthew chapter 23 verse 34.
Kwa sababu hiyo, angalieni,
Kwa sababu hiyo angalieni.
mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Yesu anazungumza katika Matthew chapter 23 na hata chapter 11:49 anaitwa hekima. Kwa maana huyu hekima anatuma manabii na mitume, anawaambia wengine watawaua. Hapa tunaona mstari wa 34 Yesu anawaambia, kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi. Endelea.
Na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu
Na wengine mtawapiga katika masinagogi yenu
na kuwafukuza mji kwa mji.
na kuwafukuza mji kwa mji.
Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagikia juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bin Barakia,
Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Yesu alikuwa kile alikuwa anaambia ni mkutano. Ukisoma hata haya ya kwanza, alikuwa akinena na mkutano mkubwa. Soma hata haya ya kwanza tu, alikuwa akinena na mkutano. Na wakati alipokuwa akinena na mkutano, akanena na Mafarisai, akaendelea akaendelea hadi akafika huo mstari sasa, akasema angalieni, natuma manabii, mitume, nao mtawaua, mtawaua. Ni Yesu alikuwa akisema. Sasa wakati ukisikia hekima ya Mungu ilituma manabii na mitume, ni Yesu mwenyewe alikuwa akisema. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maana tumeweza kusikia ama tuweze kuangalia fungu lingine. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 24. Hiyo ni hekima tu tulikuwa tunaangalia. Unajua kile kimefanya niweze kuzungumzia hili andiko. Najua mtu anaweza sema Yesu hakuwa mwana wa Mungu kabla kuzaliwa na Mariamu. Kuna wengine wanasema Yesu ni mwana wa Mariamu. Hata ukisikia Yesu alikuwa mwana wa Mungu hata kabla ya Mariamu kuzaliwa, nasikia tu. Lakini hizo zote tunafaa ziwekwe kando, tufuate kile kimeandikwa. Soma andiko msomaji.
bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani
Kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani,
ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
na hekima ya Mungu. Kumbe Yesu ni hekima ya nani? Ya Mungu. Wakati unasikia hekima alizaliwa, hekima ametuma manabii, hekima ameweza kunena nao, hekima tunasikia ni Yesu. Hilo fungu linasema Yesu ni hekima ya nani? Ya Mungu. Hapo ndio point tulikuwa tunakamata katika haya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yes.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu, Biblia inasema upumbavu wa Mungu uko na hekima zaidi ya nani? Ya wanadamu. Yaani kile unasema Mungu hajui, yaani hata wanadamu hawezi wakafikia, hata yule ambaye anajaribu kuunganisha hata hizi rocket kusafiri, hiyo hekima ni kidogo sana, haiwezi kafikia ya nani? Ya Mungu. Hata tukiondoka hapa tunaweza enda pointi nyingine. Tulikuwa tunaangalia Mungu ni mmoja na tukaona ni Baba na ako na mwana ambaye ni Yesu Kristo. Sasa tukaweza kuangalia huyu mwana alizaliwa hata kabla dunia kuweko. Yesu alikuwa mwana wa nani? Wa Mungu, hata kabla dunia kuwako.
Saa 9 na 22.
Na dunia kabla iwako, kabla dunia kuumbwa, Yesu alikuwa.
Saa 9.
32.
Yohana 17 aya ya 5.
22.
22. Ha?
Nasema,
Sijafika, nimechasoma.
John 17 verse 5.
na sasa
Na sasa
Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
Baba, unitukuze mimi pamoja nawe.
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu wako.
Soma kwa sauti.
Kwa utukufu ule ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Ehe, utukufu ule niliokuwa nawe kabla ya duniani kuwako.
Jina lako lilitoka
Ehe.
Wolper.
La kibongo. La
Kizungu
Jina lako
laitwa
Wolper.
nimewadhihirishia watu wale ulionipa.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Bule
Hapa tunaona anzia hata mstari wa 4. Anzia hata mstari wa 4.
Ngoja hiyo.
Mimi nimekutukuza
Umekata?
Endelea.
duniani,
Mstari wa 4. Ehe.
mimi nimekutukuza duniani,
Mimi nimekutukuza hapa duniani.
hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye.
Ehe.
Na sasa
Yeah.
Na sasa
Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
W
Baba unitukuze mimi nawe.
W O
Ehe.
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Jamhuri
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hapo mwanzo Yesu alikuwa na alikuwa utukufu na utukufu kama vile Baba na yeye alikuwa na nini?
Magamfas. Kwani ameacha data on?
Na utukufu. Na alikuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Hapo mwanzo kabla hata dunia kuwako. Ndivyo kwa maana unaona katika Mwanzo 1 aya ya 26 Mungu akasema na tuumbe mwanadamu kwa sura yetu. Ningeomba tuweze kuenda kwa pointi hilo msomaji. Kitabu cha Mwanzo 1:26.
20 na ngapi? Nasema
Genesis chapter 1 verse 26.
Soma jana.
Ehe.
Mungu akasema,
Mungu akasema, sikia, hiyo ni Mwanzo 1:26. Mungu akasema,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema na tumuumbe.
tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Mungu akasema na tumfanye tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hapa tunaona Mungu anasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Sasa swali, Mungu alikuwa ananena na nani akimwambia tuumbe mtu akiwa mfano wetu? Alikuwa ananena na nani? Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kuangalia Kolosai 1 tuone huyo Mungu alikuwa akizungumza na yeye tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Ni nani alikuwa akinena nao? Kwa maana wengine wanasema Mungu alikuwa anasema na mwanawe na anasema
Kolosai ngapi? Moja.
Moja.
na Roho, na Mungu Roho.
Kolosai ngapi?
Anasema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho.
Wakolosai kuko
Hiyo ni miungu mitatu ilikuwa ikiongea tuumbe. Sasa maandiko yafafanue, si ndio? Hapa tunaona Mungu amesema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Sasa nione mfano wa
Wako.
hapo. Tumeona Mungu ni mmoja ambaye ni Baba na alikuwa na mwana ambaye ni Yesu Kristo. Tuweze kuona ni nani? Kitabu cha Kolosai 1:15.
Naye Bwana akasema,
Colossians chapter 1 verse 15.
Inasema.
Ndio.
naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Huyu ambaye ni mfano asiyeonekana, anzia 14 tusikie ni nani?
ambaye katika yeye tuna ukombozi.
Anzia hata 13 tusikie ni nani?
Inasema,
Ndio.
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
Ehe.
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Ehe. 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 Endelea.
Naye ni mfano wa Mungu asionekana,
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Huyo ni Yesu. Yesu ni mfano wa Mungu asiyefanya nini? Asiyeonekana. Yaani Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Endelea.
kwa kuwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
Ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi.
Yaani kupitia huyu vitu vyote mbinguni na duniani viliumbwa kupitia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Yesu ni mfano wa Mungu, Mungu asiyefanya nini? Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Na huyu Kristo tumeweza kuona vitu vyote viliumbwa kupitia yeye, na pasipo yeye hakikuumbwa chochote. Sasa wakati unaona katika Mwanzo 1:26, Mwanzo 1:26 ni Baba na Mwana wanaongea. Bwana Yesu asifiwe. Na Baba na Mwana wako na roho. Roho ni wa Baba na pia ni wa Mwana. Ni uwepo wa Baba na Mwana. Kwa maana Yesu anasema kama tutamkubalia, kama tunampenda, atakuja atakaa pamoja nasi. Kitabu cha Yohana 14:22, 23. Hapa ni Baba na Mwana walikuwa wakisema. John 14 verse 22 na 23. John chapter 14 22 na 23.
Inasema.
inasema,
Ndio.
Yuda
Yes.
akamwambia,
Yuda akamwambia,
Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu, wala si kwa ulimwengu?
ehe, ehe.
Yesu akajibu
Yesu akajibu akamwambia,
akamwambia, mtu akinipenda
Yesu anasema mtu akinipenda
atalishika neno langu,
atalishika neno langu
na Baba yangu atampenda,
na Baba yangu atampenda. Endelea.
nasi tutakuja kwake
Nasi tutakuja kwake
na kufanya makao kwake.
na kufanya makao kwake. Unasikia? Yesu na Baba watakuja wafanye makao ndani yako. Watafanya makao ndani yako kwa njia ipi? Kwa Roho wake. Warumi 8 mstari wa 9. Wakati unasikia Baba na Mwana wataingia ndani ya mtu, waweze kukaa ndani ya mtu, watakaa kwa njia ya uwepo wa Roho. Kitabu cha Warumi 8 mstari wa 9
inasema,
inasema nini?
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anataka ndani yenu, Anakaa ndani yenu.
Yes.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili
Roho wa nani?
wa Mungu
Roho wa Mungu anakaa wapi?
ndani yenu.
Kumbe roho ni wa nani?
Wa Mungu.
Roho ni wa Mungu. Roho wa Mungu akikaa ndani yenu,
Nanyi hamfuati mwili,
nanyi hamfuati mwili
bali mwaifuata Roho.
bali mwaifuata nini? Roho. Endelea.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona roho ni wa Mungu na pia ni roho wa nani? Wa Kristo. Sasa Kristo amepokea huyu roho, vitu vyote Yesu alivyo navyo amepokea kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuhusiana hapo tumefika, tumeona Mungu ni mmoja naye ni Baba, si ndio? Na wakati tumeona huyo Mungu ni mmoja naye ni Baba na ako na mwana ambaye ni Yesu Kristo. Sasa swali, je, huyu mwana wa Mungu, je, amewahi kuja na jina la baba yake? Yes. Tuko pamoja? Nauliza, kwa maana hapo tumefikia, tumeona Mungu ni mmoja naye ni Baba na ako na mwana ambaye ni Yesu Kristo. Sasa swali, je, mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo amewahi kuja na jina la baba yake? Kwa maana kuna mahali vile tunaendelea tunaona kila goti litapigwa mbele za huyu mwana. Tuweze kuangalia, tunaendelea tu, tumeona Mungu ni mmoja, ni Baba, ako na mwana ambaye ni Yesu Kristo. Sasa huyu mwana tuweze kumwangalia, wakati alitumwa hapa duniani alikuja na jina la nani? Kitabu cha Yohana 5 aya ya 43. James, soma. Saa hii tusomewe na James. John chapter 5:43 nasema nini?
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Unasikia Yesu anasema nini katika Yohana chapter 5 verse 43? Mimi nimekuja kwa jina la nani? Turudie haya tena.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Yesu amekuja na jina la baba yake. Yesu amekuja kwa jina la baba yake. Endelea.
wala ninyi hamnipokei.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Yesu amekuja na jina la baba yake. Na hili jina la baba yake Yesu alitoka nayo wapi? Kitabu cha Waibrania 1 aya ya 4. Wakati Yesu alitii kukuja kukomboa wanadamu, aliweza kupokea jina lililo tukufu zaidi. Kitabu cha Waibrania 1 mstari wa 4, Hebrews. Waibrania ni 1 aya ya 4. Inasema nini?
Amefanyika bora kupita malaika.
Huyo amelala hapa, mwambie tu anuka. Ndugu, kaa chonjo. Yeri uende hata pale maji iko, uje uoge tu. Ukuje tena.
Sawa.
Usingizi uishaishe.
Aliyelala usiku.